Bwana Yesu asifiwe, mwana wa Mungu, mahali popote pale unaponitazama. Na leo tena niko na habari njema juu ya wewe ambaye umekuwa ukinifuatilia na kuweza kunitazama. Kwa majina naitwa Apostle Justin Semba, na leo tena niko katika mlima wa maombi, Mountain Prayer, na vipo vitu vingi sana ambavyo nimeweza kuoneshwa, nikasema nisichelewe, nije niweze kukushirikisha ni nini ambacho nimeweza kukiona katika maombi. Tukumbuke kabisa kwamba kabla ya mwaka 2015 yapo mambo mengi sana yalikuwa yakizungumzwa, kama ambavyo sasa hivi kuna mambo mengi sana yanazungumzwa katika nchi yetu ya Tanzania. Na moja ya kitu kikubwa ambacho kilikuwa kinazungumzwa kwa mwaka 2015 ni juu ya jambo la uchaguzi ambalo hata sasa hivi mwaka 2025 liko jambo ambalo tunalitegemea kwamba litaenda kutokea, kila mmoja ataenda kumchagua kiongozi ambaye anamtaka. Sasa kabla ya mwaka 2015 tukumbuke kabisa kwamba Bishop Askofu Josephat Gwajima aliweza kutabiri ya kwamba yupo rais ambaye anaweza kwenda kuteuliwa katika nchi ya Tanzania, na huyo amewekwa mahususi kabisa kwa ajili ya kuwakomboa Watanzania. Na hayo maneno yalikuwa yanaonekana ni maneno ya kawaida sana, na yalikuwa yanaonekana ni maneno simple sana kwa sababu ya ule utamkaji. Na yako maneno ambayo yamezungumzwa sasa hivi kwa mwaka huu 2025 kuelekea uchaguzi wa mwaka 2020.